Hatujafanikiwa. Na hatusemei barabara kubwa, tunasema barabara zinazounganisha wananchi, tunaziita feeder road. Na jukumu hili tumekubali kulivaa 2025 mpaka 2030. Barabara zetu za mitaani katika mkoa wa Arusha zitakuwa ni miongoni mwa barabara za mfano, si tu Tanzania bali Afrika nzima. Sasa ni hiyo ni hatua. Na ili tufike huko, ndio maana nimeweka msingi wa awali kuanza kushiriki kwenye nini? Kwenye vikao. Sababu hiyo nilimwomba waziri mkuu barabara, kwa sababu kwako wewe una fungu, unaweza ukaangalia namna kusaidia. Na nikasema nisimuombee ofisini kuonyesha na barabara ya mfano. Nikamuuliza mkurugenzi, akaniambia tumlete hapa barabara ya Eso. Akakagua akasema inatakiwa kujengwa. Hapa ni mjini kabisa. Na makubaliano hayo mpango kujenga mita 800. 800 si, lakini pia design iliyokuwepo ilikuwa ni design ambayo haifanyi barabara kuwa bora. Pesa iliyokuwa imetengwa ilikuwa ni pesa kidogo na haiwezi na mapato. Tukaanza kulidesign upya barabara. Sasa mimi nitaka barabara hii ijengwe kwa viwango vizuri. Na pia sitaki ijengwe baada ya mwaka mmoja barabara inakuwa mbovu. Nikasema lazima tu design upya barabara na lazima tutafute fedha tuongeze. Sasa piga mahesabu kutoka kwenye budget iliyokuwepo, tumepambana mpaka tumepata bilioni 3 na milioni 200. Na kutoka urefu wa mita 800 tumekwenda kwenye urefu wa kilomita 1.8. Maana yake tunaanza kwenye lami, tunamaliza kwenye lami. Ila ndugu zangu wa Katoliki wakienda kusali pale kanisani waendelee kutembea kwenye nini? Hiyo ndo kazi tuliotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale waliosema labda ni siasa, waliosema kwamba hii barabara ni siasa, yamekuja maneno mengi, barabara ijengwi, tunadanganywa. Waambieni hivi, tuna mkuu wa mkoa mjanja anayetaka vitu vya kiwango. Sipendi kuweka alama leo alafu baada ya muda nakuja ukweli. Mimi nimeoa Arusha hapa. Nataka kazi ya kwa ndugu zanguni mnaoitumia barabara hii inayounganisha kata zetu mbili, tuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na matumaini na serikali yetu, lakini si hivyo tu, ubora na value for money mtaiona kwenye barabara hii. Wa Ijumaa Waislamu mnapokwenda msikitini wala mtajimwaya mwaya tu. Ndugu zangu mnaokwenda kanisani mtajimwaya mwaya tu, kwa sababu barabara yetu inaunganisha pia masehemu mbili za ibada muhimu kwa Waislamu na Wakristo. Lakini la pili lililonifanya nije niwaeleze angalau kwa ufupi miradi muhimu iliyokuwa imekwama, tulioamua kuikwamua kwa makusudi, kwa sababu ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi mtembee kifua mbele ya kujua kwamba Arusha ya leo si ya miaka ya zamani. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutuletea utalii, na utalii alioleta umezalisha fursa nyingine ya kumbi za mikutano. Lakini jiji walikuwa hawana hata ukumbi wa square mita 1.
Mpaka mimi nilikuwa najiuliza, hivi nyinyi pale kuna mtu mshirikina katikati yenu au kuna nini? Yaani mkoa wa janja kama hivi. Sasa madiwani wamesema kwamba hawataki ushirikina, hawataki majungu, wanataka nini? Na ndio maana leo nimewambia twendeni wananchi wawaone ya kwamba nyinyi ndio mko nyuma ya haya mafanikio kuyaeleza. Kwa hiyo jiji wanakwenda kujenga ukumbi mkubwa wa thamani zaidi ya bilioni 6. Ukumbi huo mtakwenda kushuhudia wanatia signature hapa. Kwa nini tunataka ukumbi? Kwa sababu wageni wanapokuja wasituache bila hela. Manake wanachukua hela. Hoteli zingine za kitalii hapa Arusha wanakumbi wanachukua hela. Jiji nao wachukue